Hilo hususani la kodi za vyumba, tulivyohamia hapa halmashauri walikuwa watozi ushuru. Sasa kama walikuwa watozi ushuru, baada ya kwamba tumeomba magari yamekuja, serikali ikasema inaanza kutoza ushuru. Changamoto ya hapa ni vyumba vya watu ambao, kwa sababu vile vyumba vilikuwa ni vya watu binafsi, sio vya serikali. Kwa wale watu binafsi wana bei tofauti tofauti sana. Kuna watu wanapangisha chumba 100,000, kuna watu wanapangisha chumba 200,000, kuna watu wanapangisha chumba 150,000. Sasa wafanyabiashara wangu wanashindwa kumudu shilingi 30,000 za kulipa ushuru, kwa sababu mtu anapangisha chumba shilingi 150,000. Sasa hapo mpangisha 150,000 anamwambia na ushuru alipe yeye. Imetukia, yani imefikia hatua sasa kodi zile za vyumba, mtu anakuja kuchukua kodi ya miezi 6 ya chumba. Lakini watu wa ushuru wanapokuja kudai, wanakuta ule mfanyabiashara wangu hana ushuru wa serikali. Wamefikia hatua wafanyabiashara wanavikimbia vyumba, wanaondoka hadi saa 6 usiku. Mlinzi mpaka alifikia hatua mlinzi anambia, bana, unaona kama kuna watu wanahamisha vyombo usiku. Nimekuwa na vyumba ambavyo ni vyumba ambavyo nilikuwa navyo ni jumla ya takriban vyumba 114, 140 kwa maana. Sasa wafanyabiashara sasa hivi wamepotea wote, nimebaki na wafanyabiashara wachache, vyumba vimebaki wazi. Na kila anayekuja kupanga chumba hapa anaambiwa hichi chumba kinadaiwa miezi 9, miezi 10. Kwa wafanyabiashara wamekuwa hawaingii kwenye vile vyumba kwa sababu wanadaiwa, vinadaiwa vile vyumba. Ukija sasa kwenye mtastakabali ambao kwamba wafanyabiashara wanashindwa kumudu kodi, mimi nilikuwa naiomba serikali ingeenda kwa wamiliki wa vyumba, iwaambie wamiliki kwamba wao ndio serikali ndio ni maeneo haya. Kama serikali ni maeneo haya na wao ndio waliwapa maeneo kujenga vyumba, wawaambie wamiliki vyumba viwe vina bei sare. Kwa maana vyumba tungependa sisi binafsi vyumba vingerudi hata 50 50. Ili yule mpangaji anaweza kulipa shilingi 30,000, kwa maana vyumba viwe vina thamani ya shilingi 80,000. Aidha sasa wao serikali watambue ni kwamba kama yule mfanyabiashara wa chumba analipa shilingi 80,000, basi mhusika wa chumba anatakiwa yeye ndiye alipe. Na ndio maana nilifanya kazi ya sensa ya vyumba vyote na nimempelekea ajenti wangu ambaye ni mtendaji, kwa maana apeleke kwa mkurugenzi ili waitwe wale wenye vyumba, waambiwe wao ndio wapangaji kwa mkurugenzi, sio wapangaji anakuja namba 2. Wale namba 2 wanakaa, matokeo yake wanashindwa kulipa, wanakimbia. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iendelee sasa, wenye vyumba washushe bei ya vyumba vya shilingi 50,000 ili wapangaji waweze kulipa 80. Kama yeye anapangisha 80,000, basi yeye mwenye chumba anatakiwa alipe yeye kodi ya halmashauri. Kwa vyumba vyangu vingi vimekimbiwa na wapangaji na kuna madeni vingi. Kwa mtu anayekuja mwingine kutaka kuchukua kile chumba, anakuja mwenyekiti, nataka chumba hichi nikipange, namwambia kuna kodi ya miezi 9. Sasa ningemwambia miezi 9 anaingia, lakini anapokuja kulipa kodi ile ya halmashauri anaandikwa kodi ya mwaka jana.
Hususa katika vyumba. Katika vyumba wanalalamika kodi ya serikali imekuwa kubwa, hususan pango hiyo 30 30 ya kila mwezi. Kwa hiyo yani wanaomba ipungue na wajaribu kuangalia kutokana na mazingira ya stendi yenyewe. Hali ni ngumu, unaona. Halafu na wenye vyumba wenyewe wamiliki wanapangisha bei kubwa, kwa unajikuta yani watu wanakimbia, unaona, kuliko kukaa stendi ni bora wakaenda mitaani.
Wafanyabiashara wamenufaika kwa kiasi fulani, licha ya kuwa kuna changamoto za hapa na pale, hususani ushuru wa vibanda hivi. Kilio cha wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wa hapa wanatamani sana ushuru wa rao uwe nusu ya gharama, at least iwe shilingi 15,000. Maana hata ukitizama vibanda vingi kwa kipindi hiki vimefungwa, si kwa sababu watu hawawezi kufanya biashara maeneo haya. Wanaweza kufanya biashara maeneo haya, lakini wanashindwa kutokana na mazingira ya ushuru. Mwisho wa siku amlipe mwenye chumba. Unakuta kuna gharama ya kumlipa mwenye chumba na kuna gharama ya kulipa ushuru. Unakuja kukopea chumba kimoja kinakuwa na takribani ya kodi kama 100,000 au 100,000 na kidogo, itategemea rotation ya mazingira kilipo chumba. Kwa hiyo nayo imechangia sana kutokupatikana mapato kwa wakati na asilimia ile ambayo inatakiwa ya serikali, kutokana na ukubwa wa nini wa hizo gharama na kuwa wamiliki wawili, yani kunakuwa mwenye chumba na halmashauri au fedha ya mkurugenzi.
Kwa hiyo mkurugenzi anapofika wanamficha mmiliki, kwa hiyo lile deni linabaki la mfanyabiashara, wakati wamiliki Wanachukua pesa mpaka ya mwaka mpaka ya miezi 6. Hela ya mmiliki hawaikosi, lakini hela ya mkurugenzi ukienda wanakuambia hamna. Mimi kama diwani wa kata nimetoa amri kwamba kwa sasa kila mpangaji atupe namba ya mmiliki ili afisa mapato na afisa biashara wafanye maongezi ya pamoja pamoja na mimi ili kuwataka wale wamiliki kulipa vile vyumba.